Kufungwa kwa Yanga leo ni pona pona yenu na nyinyi mmepata ahueni.
Mpira bado, sikiliza nikwambie. Ligi bado ni marathon, sawa? Nashukuru sana. Ligi bado ni marathon, ushanielewa? Huwezi kusema kwamba tayari kwamba Yanga kadondosha ubingwa. Ushanisoma? Kwa sababu bado ligi inaendelea.
Anayefuata anajijua, sisi tumemaliza, ila anayefuata anajijua. Kwa ilini.
Asante. Simba ndio bingwa. Sikiliza, huwezi kusema ligi imeisha. Ligi bado ni marathon. Na this time huwezi kumpa mtu ubingwa kwa sababu ligi bado inaendelea. Lakini kama ligi inaisha leo, Yanga anapewa ubingwa. Kwa hiyo ligi bado inaendelea.
Wewe kwa ulivyotazama leo unadhani kwa nini Yanga amefungwa? Tuseme amechoka?
Azam naye ana deserve kushinda kwa sababu Azam naye ana timu. Azam naye kasajili. Ushanaelewa? Azam ana timu nzuri.
Nyinyi mnamshukuru Azam leo. Mnamshukuru wala Azam.
Azam katusaidia na at the same time katokea ugumu kwa sababu gani? Namba 2 bado inagombaniwa mpaka this time. Huwezi kusema 100% kwamba ligi imeisha. Ligi bado inaendelea. Azam leo kushinda, nafasi ya pili bado ina ugumu. Ushanaelewa? Kwa hiyo ligi bado ni ngumu. Ila kwenye kesi ya ubingwa anayeongoza ligi anajulikana. Kwa hiyo bado ubingwa ni marathon. Aliyejipanga vizuri ndo anayeshinda. Asante.
Ile kuumia kwa Pacome unadhani ulikuwa ni mpango kazi au ni mpira tu?
Nisikilize, kila mchezaji, kila timu kuna mchezaji wao muhimu. Tumeona. Unaelewa? Timu zote duniani zina wachezaji muhimu. Kitendo cha Pacome kuumia kimewapa hata morali Azam. Ushaelewa vizuri. Azam leo baada ya Pacome kuumia kaonesha kitu fulani baada ya yule jamaa kutoka. Kwa hiyo Pacome bado ni mchezaji muhimu kwa Yanga. Ushaelewa vizuri. Kwa kitendo cha kuumia kimeonesha gap tayari ya mchezaji aliyeingia bado hajaweza kukava nafasi yake. Kwa Pacome Yanga ni mchezaji muhimu. Haina mbaya.
Kufungwa. Kuna timu ambazo zinashinda kwa sababu watu wanaingia uwanjani.
Muona mechi yetu ya mwisho Azam Complex, mashabiki wameingia uwanjani kutoa swilizi, si kutoa vinini. Jamani sikiliza, kila timu ina deserve ya kufanyaje? Ya kufungwa. Ushaelewa? Haya, poa poa.
Tunavukaje? Lazima tuungane mashabiki. Yaani huu mchezo kwetu ni kama hatujauona vile, na au kama hatuujui au umepita bure. Kinachopaswa tumuendee Mamelodi, tupambane, tuondoke na ushindi. Na ndio maana nawaomba wachezaji, chansi moja goli moja, chansi mbili goli mbili. Hakuna kuchezea nafasi. Yaani hatuchezi na Mamelodi kama tunacheza na Azam au tunacheza na Kolo, kwamba Kolo unamkosa la kwanza utamfunga hata tano, unaweza ukamkosa nne. Si unaona siku ile Pacome anakosa goli lakini tano zinasimama. Kwa hiyo hapa tunachotakiwa tujue kwamba nafasi inayopatikana kwenye mchezo wa kimataifa tuingie kambani. Nipe shairi la kuaga wananchi.
Niwaambie wananchi, kelele za makolo zisiwatishe, kelele za madunduka zisiwatishe. Sisi tupo kileleni wananchi. Ndio maana nikasema bado tupo kileleni, ligi tunaiongoza. Sasa unawaza nini mwananchi? Tulia, punguza pupa. Mamelodi anakuja, tutamkanda, tutarejea kwenye ligi yetu, tutawashusha mmoja mmoja.
Hapo ndo utaelewa thamani ya Gamondi.
Msisahau kula daku wananchi, kuwa na amani,
Kula daku yako vizuri, kesho amka funga.
daima mbele nyuma mwiko. Amka funga somo yako. Kola akikwambia wewe mkumbushie tano, ndio unamnyong'onyesha.
Nani wako tupata atuambia nani? Kesho hebu wasau.
Wasahau kuvimba.
Mwana yangu
Yaani vimba kwa sababu unaongoza ligi, unaachaje kuvimba mwana Yanga?
Hebu vimba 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 Yanga Afrika vimba.
Yaani
Ish.
Tunavimba hivyo.
Imeisha hiyo.
Naam, huyu ni Dube, Prince Dube akitoka katika uwanja huu mara baada ya kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Young Africans versus Azam Football Club. Huyu ni Prince Dube kama unavyoweza kumshuhudia. Oh, sorry. Huyu ni Prince Dube, huyu anaingia kwenye gari.
Ukiangalia Yanga
Hapa na kadi mbili. Bwana mimi kama unataka kunioji njoo kwenye chuma yangu hapo. Unaona chuma?
Hiyo chuma yangu Azam FC. Hii hapa. Sawa. Ili uoneshe chuma. Ionyeshe.
Leo ndo leo. Leo kivumbi na jasho leo. Leo leo ndo leo. Leo Feitoto.
Si hatuumii. Leo ndo leo. Yaani sisi hatujaumia.
Yaani leo ni furaha. Yaani tuna furaha, haijawahi kutokea furaha kama ya leo.
Tumekufunga. Hatujaumia. Hatujaumia. Hatujaumia.
Tumefungwa, tuna furaha na hatujaumia, daku tunakula na hamna mtu wa kutuzuia.
Hatujaumia. Hatujaumia. Hatujaumia.
Ligi tunabeba, Mamelodi Sundowns tutamfunga, tutawashangaza, tutawanyong'onyesha tarehe 30.
Hatujaumia. Hii ndio Yanga.
Huu ulikuwa mtego.
Huu mtego tu.
Tunajua watu wamekufa wao.
Mamelodi atunasima ndezi. Kazi anayo.
Mpya then tutasafirisha kwenda Dubai. Kwa sisi tunachosema kwamba hizi mbio za ubingwa kwetu sisi hakuna kutusumbua, hakuna Simba wala nyati, wote watalamba udongo. Kwenye timu kama ya Yanga nchi, kila mtu atapiga goti lake chini na ubingwa tutaubeba.
Unafikiri siku ya leo mlikwama wapi haswa mbele ya Azam?
Walicheza vizuri na sisi tulicheza vizuri, ila wao walipata nafasi wakazitumia vizuri, kwa na ndio maana wao wamepata matokeo. Ya, kwa hicho tu.
Shukrani.
Asante sana.
Sisi tuvuke.
Naam, hao ni mashabiki wa Azam Football Club.
Kwa mpango wa dabo ilikuwa ni kuwapiga dabo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya dabo kuwapiga dabo. Wananchi